Hello my guys. Kuna watu wanauliza RirumaSoft alienda wapi? Wacha jamani, wacha tu niwaambie. Mtoto wa mtu bana anaanza kunipeleka mbio, lakini anyway wacha. Hiyo story imeisha. Si kwa hayo. Leo niko haya. Kuna post ilienda pale Facebook eti yo, eti fulani umeninyang'anya bwanangu, umejipaka choka kwa sijui kwa uso sijui nini. My ladies wenye mko mmeoleka tu pale Kenya. Either umemaliza 1 month, either umemaliza one year, wacha nikwambie kitu cha kwanza. Huyo mwanaume wako uko na yeye, lakini kama hamukuumbwa muwe pamoja, my dear sister, huwezi kupigania. Ha? Hiyo ni advice for free ladies. Mbona utusi mwanamke mwenzako? Kwanza sisi wasichana wenye tuko Gulf, tuko 50-50. Majibu ni mawili. Huenda huyo mwanamke akuje bwana yako, huenda ukawa asimkute kabisa. Lakini sasa wewe umemwachilia mwanaume mpaka saa 6 ya usiku, mwanaume anatuchatisha online. Sisi tutasema huyu ako single kwa sababu gani? Nikimpigia simu ako active. Naona kama ananipa, yani ananipea muda hata kukuliko wewe bibi yake. So mimi mbona nisijue kama mwanaume ako single? Acha kutuona wajinga, sisi si wajinga. Hapana. Mwanaume unajua hii online, mwanaume amekuoa lakini hakuna mahali ameandikwa eti amekuoa. Mwanaume ako wako sasa mko naye kwa kitanda, lakini akitoka utakuwa unamuita baba nani? Kitu fulani hakuna kwa nyumba. Akikuja kama ni kwangu mimi msichana na ameingia ndani ya mapasha yangu, huyo ni wangu kwa huo muda. Wako atakuwa jioni, usiku, wakati mmelala na yeye. So hakuna haja utusi mwanamke mwenzako. Hakuna haja umtusi. Wewe ndio mwenye makosa pamoja na bwana yako. Unakaa wapi wakati bwana yako anachati saa 6 ya usiku, anapea huyu muda? Unakaa wapi? Okay, wanaume siwezi nikawatetea, lakini wanaume wenye wako Kenya unajua wanajua kama wife material si Gulf. Ya, ni sisi. Wife materials wenye tuko hapa. So wanaume wanaona kama sisi tuko tu poa, tunawapea time, tunachapa story huku nini nini. Mtu kama alikuwa na stress anakuja anaimalizia kwetu. Sasa sioni kama kuna shida hapo, lakini shida ni ile mwanaume mwenye ameoa na anakatia msichana mwenye ako Gulf. Yaani sijui ni kulaani ache wewe. Unless kama unataka basi kumwambia, mwambie niko na bibi lakini nimekupenda. Aona akupende, aona asikupende. Acha kudanganya mtu mpaka bibi yako akuje kuanika msichana wa wenyewe Facebook eti oh nini nini. Na wewe mwanamke mwenye unaposti ujinga Facebook, yani juu ya hasira. Hasira inakufanya mpaka unaharibu mambo yako tu hivi ukiangalia. Imagine hiyo ni hasira. Hiyo ni hasira. Mpaka unamalizia kusema eti mko na ukimwi. Haya basi kufa basi mko na ukimwi. Hufai kufanya hivyo na wewe. Ha? Mwanaume bana, mpe mamunju mapema, ingia kwa bed uone kama atatoa hiyo nafasi wapi. Ingisha mwanaume saa 1 kwa bed. Kaa kando na yeye. Usipokaa kando na yeye tunamchukua.